Zetu Arusha, na kitu kikubwa ambacho tunakifanya, tunajaribu kupitia baadhi ya magari ambayo yapo Arusha, na kuna baadhi ya misemo ambayo imeandikwa kwenye baadhi ya hayo magari. Sasa tukaona sio vibaya, wakati mwingine unaweza kukutana na hiyo misemo usijue kwamba inamaanisha nini. Sasa kuna huu msemo tumekutana nao hapa unasema, tatizo sio shetani, toa zaka. Sasa tunaye dereva anayeendesha hii gari, alafu atatuambia baadhi ya vitu ambavyo pengine huenda ulikuwa uvifahamu. Ni aje?
Poa, vipi?
Shwari babla. Vipi baba?
Shwari jo.
Shwari.
Baridi.
Yeah, mtu ambaye anakuangalia sasa hivi, tunaona kuna msemo ambao mmeuandika hapa. Mliwaza nini?
Hatari.
Unaitwa nani bwana?
Naitwa Emedias.
Kuna hii misemo tumeiona imepigwa hapa, yani hii idea mlitoa wapi mzee?
Unajua kila unavyokaa mambo yanakuwa mengi. Sasa mtemo unaweza kuwa unafanya mambo afu unaona mambo hayaendi, unaona una logo, kumbe kuna vitu vingine ufanyi. Yaani kama vile utoe zaka, utoe sadaka, afu mambo yanazidi kuwa mabaya, unaona kama vile una logwa. Kumbe tu unaweza ukatoa zaka na maisha yakaenda.
Ishawahi kutokea au ni aina tu mambo ya Arusha nini?
Ni hamna tu, ni mambo ya kukaa na kufikiria na kuumiza kichwa, unaweza ukapata vitu kama hivyo.
Na hii huwa wakati mwingine mtu akiona hivi inamvutia kupanda gari yako inakuwaje?
Hamna, inakuwa tu ni kama vile lifestyle, maisha, na watu wanaweza wakawa wanavutiwa na maneno wakapanda magari na wakaenda.
Kwa nini labda hujaamua kufikiria kuandika kitu kingine hapa?
Aliona hilo mimi kwangu. Sasa kwa watu tunataabika, watu tunaumia, alafu tunaona kama vile tumelogwa, kumbe tumejiloga wenyewe. Umeona?
Na huwa unatoa zaka sio?
Tunatoa fungu la 10, lazima utoe dingi, bila kutoa fungu la 10 utaishi.
Jamaa siondoke bwana. Yes, tuko zetu kwenye daladala za Arusha kama kawaida. Kila mtu kaandika aina yake ya maneno ambayo yeye mwenyewe anayafahamu. Na hapo kuna msemo umeandikwaje mzee?
Wape mia wakalie ndizi.
Wape?
Wape mia wakalie ndizi.
Maana yake nini mzee baba?
Hapa kwetu bana tuna soko hapa hapa, tuna stendi hapa hapa. Ndizi mbivu zinauzwa mia mia. Sasa nikikupa mia na wewe unaenda kula ndizi. Kwa hiyo sasa mimi nawapa mia wakalie ndizi.
Yaani unampa nani sasa?
Si watu wanaotaka kupewa mia ili wakalie ndizi.
Kwa nini isiwe buku au?
Ndizi ni mia mia, huwezi kutoa buku kwa ajili ya ndizi ya mia.
Na huu msemo kwa nini ulifikiria uandike kwenye hii gari?
Unajua kila gari ina msemo wake. Unaweza kuna gari pia imeambiwa kabla hujanichukia jiulize una msaada gani kwangu. Ushaona? Bado kuna nyingine pia imeandikwa punda hajasoma lakini hakosi mzigo, lazima afanye kazi, au sio? Yako maneno mengi sana. Kwa hiyo hapo hivi nilikaa mimi mwenyewe nikafikiria. Bado kuna nyingine pia mimi nina maneno mengi. Kula kulambalamba kunenepa kuna Mungu.
Kula kulambalamba kunenepa Maana yake?
kuna Mungu. Yaani wewe usikae ukafikiria labda kula ndo kunenepa. Kunenepa ni kurizika. Kwa hiyo kula ni kulambalamba tu. Kunenepa sasa ndo Mungu yuko.
Tuko na bingwa hapa ambaye yeye anawapatia misemo majamaa wa HIACE hapa ili waweze kuandika kwenye daladala zao au HIACE. Na hapa kuna HIACE ambazo zinafanya safari sehemu mbalimbali. Nyingine zinaenda Morombo, nyingine zinaenda Ngusero na sehemu nyingine za hapa Arusha. Kwa hiyo wewe ni master wa kupiga maneno hapa.
Unaambiwa hivi, baba mkanye mkeo, gari sio langu. Kuna wale watu wanaoshobokea shobokeaga watu kwa ajili ya kiona unaendesha endesha kidala, jamani magari sio ya kwetu, watu wanapeleka hesabu ya mtu jioni. Au nyingine filisika, tujue tabia ya mkeo. Bana ukishakuwa na kibunda, mke lazima atulie nyumbani, nini si anajua marotarota iko rogi. Lakini sasa ukishafilisika ndo ile anaanza kudanka danka. Nyingine unataka? Ni sedere bidenge bidenge sedere zabe. Hiyo maana yake ni sedere ni sawa sawa ni kama vile mtu wa bongo aseme mambo ni freshi, ndo maana ni sedere. Bidenge ni sawa sawa ni hamna shida, kama vile hamna kwere yani. Yezabe mambo ni yente yani kabisa, hamna mbaya.
Hamna mbaksi au sio?
Hamna mbaksi, yes. Unaelewa tena katika moja na mbili. Si bana tuko hapa si tunatafuta mariski. Tunagonga gonga moja moja debe hapa.
Naitwa Dazubi on the beat.
Maana yake?
Yaani maana yake yani ndio majina ya kuzaliwa.
Wewe kazi yako hapa sasa ni kazi gani?
Yaani mimi kazi yangu yaani baba mimi napiga kila aina ya kazi, sema service niko naingia hapo kati kwenye hiyo movie hapo.
Movie? Unaona una hii hapa, Una hii hapa. Ni ya nini?
Hii si mic hii ya kufanyia yeye mafekechi.
Una chungwa umechukua wapi ba?
Hii chungwa nimenunua hapo sokoni hapa.
Shingapi?
Hii. Baba nimenunua gadi niliko moja. Ingekuwa bei rahisi nikapewa tenga nzima. Nda.
Mimi ni chadia, nasema sasa nafanya makazi ila nafanya kazi zote. Sasa hivi unaingia kwenye kazi nyingine ya kuniingizia hela.
Kazi gani?
Inaenda kwenye hizo movie hapo juu hapa ikatai.
Tunaendelea na watu ambao wameandika misemo yao kwenye baadhi ya gari ambazo zipo hapa Arusha. Sasa kuna jamaa mwingine naye pia tumekutana naye hapa. Ameandika gari yake 1010 za Madavo. Huenda ukawa ufahamu maana hizo 1010 ni kitu gani. Mambo vipi?
Hamna noma, niko poa kabisa. Mimi kwa jina langu maalum naitwa Steven, lakini kwa hapa mjini wananijua kwa jina la Mbongo.
Bongo. Mbongo lakini uko Arusha, au sio?
Niko Arusha kwa sasa hivi.
Haya bana, tumeona gari yako umeandika 1010 za Madavo, au sio?
Ndio kabisa.
Ulikuwa na maana gani?
Yaani tenteni ya Madavo ni jamaa yetu anaitwa Hamza, ndo tajiri yetu. Alikuwa anasimamia Ulasiti shule ya Imani pale. Kusimamia ile shule ya Imani, akanunua gari zake, wako madereva wakamdadisi, akasema ni hela za madereva, lakini sio hela madereva, ni hela yake mwenyewe. Akaamua kuandika tenteni za Madavo kuwakilisha, yani ye ni msimamizi mzuri wa kilo ya Nguselo yani. Ndio.
Davo ni nini sasa?
Maana Davo ni dereva yani.
Davo ni dereva. Kwa hiyo mtu ambaye afahamu maana ya Davo, unapokuja labda Arusha hivi, maana ya Davo ni dereva. 1010 nayo
Maana tenteni ndo zile yani zilikuwa zinakusanywa kwenye vikundi kama hivi, madereva wote tumekutana kwa kila siku, inakusanywa hela ya kilo, anapewa dereva 20,000. Sasa jamaa wakamdadisi jamaa kama anawadhulumu hela Madavo kwenye hizo tenteni, ndio maana akaamua kuandika tenteni za Madavo, yani za watu wote yani.
Kola yani ndakola maana yake conductor.
Ndakola.
Ndakola yani ukisikia ndakola ujue huyu ni conductor.